Naitwa Sitti Abbas Ali, ni mwenyekiti Save New Generation ambayo ni jumuiya, lakini pia kwa upande wa serikalini ni mkurugenzi maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Kikawaida mimi professional ni mwanasheria, lakini niliingia katika masuala ya wanaharakati kwa kupambania haki za wanawake na watoto wakati niko mara tu baada ya kumaliza shule. Sasa baada ya kumaliza shule nikaamua kuna jumuiya ya wanasheria wanawake, na mimi wakati huo nilikuwa nimemaliza digrii ya sheria 2008, nikasema acha niende nikajiunge. Lakini kufika kule ndio kaanza kukuta yale masuala ya kuangaliwa wanawake na haki gani, watambue haki zao, watambue wajibu wao na vitu vingine vingine. Kwa hivyo nikaja nikarealize, kumbe hata kule nilikokuwa yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika nyumbani kumbe yalikuwa sio sahihi. Pale nikaanza kupambanaje. Kwa hivyo kweli familia ilikuwa hainielewi, lakini kwa kuwa nilikuwa ninapenda hili jambo kulisimamia, kwa kweli nikaona wacha niende nalo. Lakini baadaye watu wa familia kwa kweli walikuwa wananiunga mkono, ikiwemo mamangu alinisapoti sana, ijapokuwa babangu alitangulia mbele yake, lakini mamangu pamoja na ndugu zangu na dada zangu walinisapoti sana. Lakini hata majirani ikawa wakifikwa na tatizo, pengine familia wamegombana, basi naitwa mimi kwa ajili ya kwenda kutoa ile suluhu na kukaa nao chini kuzungumza nao. Kwa hivyo nilikuwa nawapa haki zao wanawake waweze kutambua kama unapokuwa mjamzito huko kwenye probation period, ni kosa mwajiri kuweza kukutoa katika eneo lako kwa sababu tu ya ujauzito wako. Lakini jingine ilikuwa kuna suala lile la maternity leave. Mtu anapokuwa akaenda maternity, baada ya kupewa 3 months zile za likizo yake, huwa anapewa siku 40 arudi kazini. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kukaa nao employers na employees kuweza kufahamu kuwa huyu mwanamke ambaye anajifungua ana haki zake za msingi, lakini pia ana saa lake moja la kunyonyesha mara baada ya kurudi kazini, aidha litumie mwanzo au litumie mwisho. Lakini na haki nyingine nyingine ambazo za wanawake nilikuwa najaribu kuwafahamisha. Kwa hivyo kwa kweli baadhi ya waajiri walikuwa wananielewa, lakini baadhi ya waajiri walikuwa wanaona kama mimi naenda kinyume, lakini kwa sababu nilikuwa natumia sheria ya ajira ambayo hii ni sheria ya Zanzibar ya ajira ambayo imeonyesha zile haki ikiwemo na haki nyingine nyingine. Kwa hivyo kwa kweli walikuwa wananielewa. Lakini kwa bahati nzuri 2013 nikapata uteuzi kuingia Bunge Maalum la Katiba nikiwa mjumbe wa bunge lile. Nashukuru wakati huo ulikuwa wakati wa rotation, nikaingia Bunge Maalum la Katiba kutetea katiba mpya, na nilikutana na wanaharakati tofauti wakiwemo kina Dr. Maria, lakini pia walikuwemo kina Mama Mary Msimbi, lakini pia walikuwemo na wengine Mama Ruth Maina na wengine wengine. Tukaungana kule kama wanawake wanaharakati wa Tanzania, tukaweza kufanya kazi yetu vizuri. Tukafanya kazi ile. Baada ya kurudi 2014 mwanzo, kwa bahati nzuri nikatokeza mwanaharakati bora Tanzania. Nilipotokeza mwanaharakati bora Tanzania, ubalozi wa Ufaransa ukanitaka niende nchini Ufaransa kujisoma, kupata elimu zaidi ya masuala ya wanawake na watoto. Nikaenda training kule. Mara baada ya kurudi hapa nikasema kwani nisianzishe jumuiya, nikawa mimi ni mwenyekiti na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Basi nikaanzisha jumuiya ya Save New Generation, na Save New Generation, moja ya kazi ya jumuiya hii ni kusimamia haki za wanawake na watoto pamoja na kutambua wajibu wao. Lakini pia unapozungumzia swala la haki katika jumuiya hii, moja ya haki za msingi ni kuweza kushiriki katika kila pembe, ikiwemo kushiriki katika uchumi wanawake, kushiriki katika siasa wanawake, kushiriki katika jamii wanawake, kushiriki katika tamaduni wanawake, kwa sababu tumeona kuwa katika siasa wanawake mara nyingi wanafanya ni ngazi za kuingia za wanaume kupandia juu. Kwa hivyo tukasema lazima tuwape elimu wanawake waweze kufahamu haki zao, kuwa na wao wana haki ya kuchagua, lakini pia wana haki ya kuchaguliwa. Na tunaposema wana haki ya kuchagua, kuna baadhi ya familia wanalazimisha mwanamke kapigie kura chama fulani, ambapo ile haki sasa ya kuchagua mwanamke anaweza kuikosa kwa kumhatarishia, aidha atamwacha au atakuwa ndio mwisho wa mahusiano yao. Kwa hivyo tunajaribu kuwapa elimu kufahamu haki Zao za msingi kwa mujibu wa katiba. Lakini mbali ya hapo, kuangalia wanawake, watoto wa kike, ile jinsi ya kuweza kujithamini ule utu wao, kuonyesha kuwa yeye ni mtoto wa kike, anatakiwa awe vipi, anatakiwa aheshimike vipi, anatakiwa awe vipi. Lakini mbali ya hilo, katika jumuiya hii kazi yake nyingine ni kutoa awareness ya masuala ya udhalilishaji. Katika jamii tunaelewa kwa tunapozungumzia suala la udhalilishaji, watu wengi wanadhania ni kubaka na kulawiti, lakini wanashindwa kufahamu kama kuna suala zima la utelekezaji. Tunapozungumzia suala la utelekezaji, lazima tuwekane sawa. Suala la utelekezaji linakuja katika njia mbili. Aidha, mama kafiwa na mumewe, kaachiwa watoto, lakini pande ya baba haipo tena rafiki kuishughulikia ile familia. Lakini jengine, baba inawezekana yuko hai, kapata mwanamke wa nje au pengine kapata mtu mwingine, hii familia hiyo akawaacha yeye na watoto wake, mama akawa anahangaika na watoto pasi na baba kuja. Hiyo ni kazi moja jumuiya kuhakikisha kuwa wanawake ambao wametelekezwa basi wanapatiwa haki zao, aidha kwa kuitwa pande ya pili kusema kuwa watapeleka kitu gani, na kama inashindikana basi kufungiana mikataba kuhakikisha kuwa baba hakwepi haki ya kushughulikia watoto wake ambao amewapata kupitia ile familia. Kwa hivyo hiyo ni moja ya hii jumuiya, na nikiwa mwenyekiti na kwa kazi yangu kubwa ni kutoa elimu kupitia vyombo vya habari. Tunatumia vyombo vya habari tofauti kuwaelimisha wananchi kuweza kuelewa haki zao za msingi, ikiwemo haki hizi za kugombea, lakini ikiwemo haki hizi za kujitambua na kuweza kupata, kuweza kumiliki ardhi na kumiliki vitu vingine vingine, lakini pia haki ya kufanya kazi. Kwa bahati nzuri 2015 nilihamasisha wanawake wengi wagombee. Kwa hivyo moja ya kazi nilifanya, nilichukua chama changu nikagombea. Ile kugombea kuwapa motisha na wao wanawake waone kuwa ukimwambia mwanamke gombea au hujagombea hakuelewi. Kwa hivyo nilifanya mfano wa kugombea mimi, kuchukua fomu mimi na wao wachukue, ili na wao waweze kupata. Wako wanawake ambao wamefanikiwa na wako wanawake ambao kura hazikutosha, walijipanga tena kwa 2020. Kwa bahati nzuri 2016 nilipata uteuzi wa kuwa katibu wa makamu wa pili wa rais kwa upande wa Zanzibar. Nikafanya kazi pale kama msaidizi wa makamu wa pili ustawi wa jamii. Na moja kati ya kazi zangu ni kushughulikia makero ya jamii. Mwanamke ameachwa, mwanamke amepigwa, mwanamke amedhalilishwa, mwanamke ametelekezwa. Kwa miaka 5 nilifanya kazi hiyo. Baada ya hapo 2021 nikapata uteuzi kuingia Dr. Hussein Hassan Mwinyi, nilipata uteuzi wa kuwa kamishna wa mipango ya kitaifa, maendeleo ya kisekta na kupunguza umasikini. Nilifanya kazi pale kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Hatimaye kipindi cha miezi miwili iliyopita nikapata uteuzi tena kuwa mkurugenzi maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, na hadi sasa niko huko. Na moja kazi yangu ni kusimamia wanaume na wanawake pamoja na watoto, ni jinsi gani wanapata haki zao, jinsi gani wanaondokana na masuala ya udhalilishaji, na jinsi gani wanawake wanaparticipate katika kila activity na kuweza kufahamu haki zao, kuweza kuzitambua, lakini pia kuondokana na udhalilishaji. Tunaelewa kuwa hata wanaume wanadhalilishwa, lakini percentage kubwa ambayo inadhalilishwa ni ya wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo idara imepewa kazi hii ya kusimamia moja kwa moja masuala ya udhalilishaji na kupambana na vitendo vyote vya ukatili. Lakini nashukuru sana wa wizara hii iko pamoja na jumuiya mbalimbali ikiwemo jumuiya ya Save New Generation. Tunafanya kazi kwa pamoja, tunaenda mashamba kwa pamoja, kutoa elimu, tunatengeneza vipindi mbalimbali vya redio na TV. Lakini shukrani za dhati ziwafikie Women Fund Tanzania. Nashukuru walinifunza sana, walinipa training nyingi. Lakini nashukuru toka kuingia Bunge Maalum la Katiba 2013 hadi leo, kwa kweli nimejifunza vitu vingi na nimepata vitu vingi, na kwa kweli siwatoi shukrani sana na nawapa shukrani za dhati Women Fund Tanzania, wamefanya kazi nzuri kwa kunifunza kuwa kiongozi. Hatimaye sasa hivi kwa upande wa Zanzibar natambulika na naonekana ninatoa mchango mkubwa sana juu ya masuala ya wanawake na watoto. Kwa kweli nimepata mafanikio mengi, Kwanza nimeweza kutambulika hata na Mheshimiwa Rais na uongozi wa juu wa Zanzibar wa serikali unanitambua na unathamini michango yangu. Lakini jengine nimekuwa ile kupata mwanaharakati bora Tanzania. Hii yote imetokana pia na Women Fund Tanzania kunifunza zaidi. Lakini pia nilipata certificate kwa upande wa Zanzibar ya mfuatiliaji bora wa masuala ya udhalilishaji. Lakini mafanikio makubwa ambayo nimeyapata, nimekuwa maarufu. Tukija Zanzibar ukisema nataka mwanaharakati Sitti Abbas Ali, basi unaletwa dakika 5 nyingi utafikishwa katika eneo langu. Nashukuru sana.